العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya 45 katika surati Yasin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa idha qila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun. Wa idha qila lahum ittaqu ma bayna aydikum, na wanapoambiwa yaogopeni yaliyoko mbele yenu, wama khalfakum, na yaliyoko nyuma yenu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa ittaqu ma baina aydikum, yaogopeni yaliyoko mbele yenu, wama khalfakum, na yaliyoko nyuma yenu, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anawaambia makafiri ambao wanaendelea katika kufanya kwao madhambi na upotevu wao, wa adamu iktirathihim bidhunubihim allati aslafuha, na kuacha kuyashughulikia au kuyatilia umuhimu madhambi yao yaliyopita, wama yastakbiluna baina aidihim yawma alqiyama, na hali ambayo wanaielekea mbele yao siku ya Kiyama. Kwa maana kwamba mbele yao, nyuma yao kuna madhambi wameyafanya kabla ya kusilimu, lakini pia kuna madhambi na kuna hali ambayo watakutana nayo siku ya Kiyama. Hali hii inatakiwa waiogope, waogope hali iliyopita na hali iliyoko mbele yao, madhambi yao yaliyopita na siku yao ya Kiyama. Ni sawa na kwa yule mwanadamu anakuwa na hali mbili, ana hali ya madhambi aliyoyafanya kabla baada ya kubalighi, ana madhambi kayafanya, lakini bado anaendelea kuyafanya, anaendelea huko mpaka anakufa. Haya madhambi yote anatakiwa yeye ayogope. Ndio bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuambia wanadamu, fa innal abda baina makhafatain, mwanadamu yuko kati ya matishio mawili, baina ajilin qad madha la yadri ma Allahu sani'un bihi, wa baina ajilin qad baqiya la yadri ma Allahu qadhin fihi. Kwa mwanadamu ana madhambi aliyoyafanya siku za nyuma, lakini pia hajui umri aliyobaki Mungu atakumhukumia nini, ataendelea kwenye madhambi au atamuongoza aache. Kwa hiyo hayo ni matishio. Kwa hiyo hawa makafiri wanapoonywa watubu, warudi kwa Mwenyezi Mungu, wafate Qur'ani ili wasamehewe madhambi yaliyopita, ili watishike na madhambi waliyofanya, lakini pia mustakbali wao baada ya kufa kwao mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kutokana na mazito yaliyoko mbele yao. Wakiambiwa hivyo, wao wanakengeuka na wanakataa. Ndio maana wanaambiwa la'allakum turhamun, ay la'alla Allaha biittiqaikum dhalika yarhamukum, huenda Mwenyezi Mungu kwa kuogopa kwenu hali zote mbili hizo akakurehemuni, wa yu'minukum min adhabihi, na akakusalimisheni na adhabu yake. Lakini wao annahum la yujibuna ila dhalika bal yu'riduna anhu, lakini wao hawalitiki hilo, bali wanalipuuza na kujitenga na haki. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, Na haziwajii wao ishara zozote katika ishara za Mola wao. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, na haziwajii wao au haziwafikii wao ishara zozote katika ishara za Mola wao, miujiza katika miujiza ya Mola wao za kuonyesha alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ndiye peke yake anastahiki kuabudiwa. Illa kanu anhu muridin, isipokuwa wanakuwa wao ni wenye kuzipuuza, wanajitenga nazo, wanazipuuza, hawazitilii umuhimu, kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf, wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum anha mu'ridun, na ni ishara ngapi wanazozipitia mbinguni na ardhini, na hali ya kuwa wao wanazikengeuka, wanazipuuza. Ukiangalia mbingu na vilivyomo ni dalili tosha ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, namna alivyoijenga, alivyoiinua, akaipamba kwa nyota, haina nyufa. Lakini uitazame na ardhi anayoishi, namna Mwenyezi Mungu alivyoitandaza, akatirisha humo mito, akaweka milima, akaweka kila kitu ambacho kitaweza kumsaidia mwanadamu. Hizi zote ni ishara za uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini wao hawazielekei wala hawazitilii umuhimu, bali wanazipuuza. Ndio maana akasema wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardh yamuruna 'alayha wa hum anha mu'ridun. Ndio hapa akasema wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, na haziwafiki wao, haziwajii wao ishara zozote katika ishara za Mola wao za kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, illa kanu anha muridin, isipokuwa na kwa wao ni wenye kuzipuuza. Ay la yataamalunaha wala yuqbilunaha wala yantafi'una biha, hawazitilii umuhimu kuchunguza wakapata mazingatio, wala hawazielekei wala hawapati manfaa kwa hizo. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqahumullah, na wanapoambiwa toweni katika vile alivyokupeni Mwenyezi Mungu, alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu katika mali, katika elimu, katika chochote, kuwasaidia maskini na wenye haja. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa hususan makafiri na wanafiki, anfiqu mimma razaqakumullah, toweni katika vile ambavyo amekuruzukuni, amekupeni Mwenyezi Mungu. Anasema Ibn Kathir, wa idha umiru bil infaqi mimma razaqahumullahu ala alfuqara, wanapoamrishwa kutoa katika vile alivyowapa Mwenyezi Mungu kuwapa mafakiri, wal mahawij, na wenye haja, minal muslimin, katika Waislamu. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, husema wale waliokufuru kuambia wale walioamini, wanaowahimiza kutoa ili wawape wale wanyonge. Qala alladhina kafaru, husema wale waliokufuru, lilladhina amanu, kuambia wale walioamini. Anasema Ibn Kathir, ay anil ladhina amanu min alfuqara, walioamini katika mafakiri. Qalu liman amarahum bilmu'minina bilinfaq, wanasema kuambia wale wanaoamrisha katika Waislamu ili wapate kutoa katika hivyo alivyowapa Mwenyezi Mungu. Muhajina lahum fima umiru bihi, wakijenga hoja juu ya yale ambayo wanaamrishwa, wanasema hivi: anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, je, tuwalishe ambao lau angelitaka Mwenyezi Mungu angeliwalisha? Anut'imu, je, tuwalishe man law yasha'u Allah, lau angelitaka Mwenyezi Mungu at'ama, angeliwalisha. Sisi tutawalishaje? Mwenyezi Mungu mwenyewe kawafanya wawe maskini wawe fakiri. Ni maana Mwenyezi Mungu ana hikma katika hili. Sisi tutoe kuwapa cha nini? Kama kweli Mwenyezi Mungu ana haja kuwapa, si angewapa kama alivyotupa sisi, kama mnavyodai? Maana wao hawaamini kwamba kile alichowapa Mwenyezi Mungu, kile walichonacho wamepewa na Mwenyezi Mungu. Hawaamini hivyo, Bali msimamo wao ni kama msimamo wa kina Karuna wengineo wanaosema innama utituhu ala ilmin indi, nimepewa kutokana na elimu yangu, nimepewa kutokana na fikra yangu, jitihada zangu. Huo ndio msimamo wao. Sasa ukiwaambia watoe wape watu wengine, huwaambia tutawapaje wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka wawe mafakiri? Haya ndiyo matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wabaki mafakiri na sisi tubaki na mali zetu, na kama Mwenyezi Mungu akitaka atawapa kama alivyotupa sisi. Hiyo ndiyo kauli yao. Anasema Ibn Kathir, haulai alladhina amartumuna bilinfaqi alaihim, hawa mnaotuamrisha nyinyi Waislamu tuwape, lau shaa Allahu laghnahum, lau Mwenyezi Mungu angelitaka angeliwatosheleza, angewatajirisha. Wala at'amahum min rizqihi, na angewalisha katika riziki yake. Fanahnu nuwafiqu mashi'ata Allahi ta'ala fi, sisi tunawafikiana na matakwa ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hiyo sisi hatuwapi kama vile Mwenyezi Mungu alivyowanyima. In antum illa fi dhalalin mubin, hamkuwa nyinyi ila mmo katika upotevu uliodhahiri. Nyinyi kwa kutuamrisha sisi tutoe, nyinyi mpo katika upotevu, hamko sawa. Tutawapaje watu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kawanyima? Hiyo ndiyo kauli ya makafiri na ndiyo kauli ya wanafiki. Wayaquluna, na wanasema hao makafiri, mata hadha alwa'du, ni lini ahadi hii? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Hii ahadi ya kufika kiyama, mnatuambia mna kiyama siku hiyo watalipwa wenye mema kwa mema yao na wenye kufanya mabaya kwa mabaya yao. Ahadi hii ni lini? Kila siku ambiana tu kiyama kiyama, lini? Kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza habari ya kiyama ni lini kutokea kwake, kitafika lini? Fima anta min dhikraha, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, uko wapi wewe na kukitaja? Wewe hujui habari zake. Ila rabbika muntahaha, ni kwa Mola wako ukomo wake. Kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, kama kwamba wao siku watakapokiona kimetokea hicho kiyama hawakuishi katika hii dunia isipokuwa mchana mmoja au jioni yake, au jioni yake au mchana wake, yani itakuwa ni kama nusu siku kutokana na muda walioishi. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi, waambie elimu yake, elimu ya kiyama iko kwa Mola wangu. La yujalliha liwaktiha illa huwa, hakuna wa kudhihirisha wakati wake ila yeye mwenyewe. Thaqulat fi samawati wal ardh, limekuwa gumu, limekuwa zito hilo kwa waliomo mbinguni na waliomo ardhini. La ta'tikum illa baghta, hakitakujieni cho kiyama illa ghafla. Ghafla tu mnaona tayari limepulizwa baragumu, ndiyo kiyama kimeanza kufika. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha, wanakuuliza kana kwamba wewe ulikitafuta ukakijua, kama wewe ni mtaalamu wa kiyama, wewe huna utaalamu huo. Qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun, waambie elimu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, lakini wengi wao hawaamini, wengi wa watu hawajui kwamba hii ni katika elimu ya kiyama. Ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril katika maswali yake yale, akhbirni ani saa, niambie mimi kiyama ni lini? Akasema mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa anajua zaidi kuliko mwenye kuuliza. Wewe ndio uko karibu zaidi, wewe ndio unaniletea habari za mbinguni. Kama kuna anayekijua basi ungejua wewe, mimi nitajuaje huko ardhini? Kwa hiyo kama wewe hujui, hapa umeuliza swali hilo mfungwa, umeuliza swali la uraiani ukamuuliza mfungwa atajuaje? Kwa hiyo mimi sijui habari hiyo.
Ndio maana akasema qul innama ilmuha inda rabbi, elimu yake iko kwa Mola wangu. Kwa hiyo hawa katika kufanya istihzai na kuona kwamba kiyama hakitatokea, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, kana kwamba wanahimiza kijeupesi na ni wao ambao hawaamini, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, wanakihimiza kijeupesi wale ambao hawakiamini. Walladhina amanu mushfiquna minha wayalamuna annaha alhaq, lakini walioamini wanaogopa na wanajua kuwa ni haki. Ala innal ladhina yumaruna fi saati la fi dhalalin ba'id. Ehe, sikilizeni, hakika wale wanaobishana juu ya kiyama wapo katika upotevu ulio mbali na haki. Ndio maana mtu mmoja akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa, ni lini kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waihak innaha kaina wama a'adadta laha. Amuuliza lini kiyama, akamwambia ole wako, kiyama kitatokea, umekiandalia nini? Sio jibu kaambiwa ni kesho au kesho kutwa, haisaidii, lakini umejiandaa nacho hicho kiyama, kwa sababu kiyama siku hiyo itakapotokea ina mawili, mema au mabaya, kuna pepo au moto. Umejiandaaje? Yule bwana alikuwa kajiandaa, akasema hubballahi wa rasuli, mimi nimeandaa kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume akamwambia anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa pamoja na uliowapenda, kwa sababu naye ilikuwa yupo katika kufanya ibada na anauliza ili azidi kujiandaa, lakini uulizaji wao si sawa na hawa wanauliza wakasema wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, hawangojei isipokuwa ukelele mmoja. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, hawangojei isipokuwa ukelele mmoja, nao ni ule wa kupuliza baragumu la kiyama. Ndicho wanachosubiri wao, wanasubiri kiyama lipulizwe lile baragumu, hao waachie tu, ndicho wanachongojea. Ma yanzuruna, hawangojei illa sayhatan wahidatan, isipokuwa ukelele mmoja, taakhudhuhum, utakao toa roho zao, wa hum yakhsimun, na hali ya kuwa wao wamo katika kugombana. Ina maana kuna pulizo la kwanza, pulizo la kiyama litakuwa mara tatu. Kuna nafkhatul faza' na nafhatu sa'i na nafhatul qiyami min al-ajdath. La kwanza ni lile la kufadhaisha, la kumaliza ulimwengu, na hili ndilo ambalo analizungumzia Mwenyezi Mungu. Kitatokea kiyama, watu wamo katika kubishana, mtu akumdhulumu, mshika gea langu bwana, gea langu bwana, zile, kila mmoja ana shughuli zake. Mara wanasikia sauti kutoka mbinguni ikitoa muungurumo mkubwa. Kila mmoja kwanza atatega sikio lake na atainua shingo yake kusikiliza kwa makini. Kila mmoja anasikia hii. Ndio hili ambalo Mwenyezi Mungu analielezea katika aya nyingine, wa yauma yunfakhu fi suri fafazi'a man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah wa kullun atahu dakhirin. Na wakumbushe siku litakapopulizwa baragumu, wakafadhaika wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Na hili litatokea baada ya wale watu wema wote, kila ambaye katika moyo wake ana la ilaha illa Allah, utatumwa upepo kutoka upande wa Sham, watakufa wote. Kiyama na matukio yote haya yatawashukia wale waovu ambao watakuwa wako nje ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Enye watu, mcheni Mola wenu na iogopeni. Ya ayuha nasu taqu rabbakum Inna zalzalata saa, hakika mtikisiko wa kiyama, la shay'un adhim, ni tukio kubwa, na hili ni kabla ya siku ya kiyama, lilitatokea katika kumalizika dunia. Hapa kiyama itakuwa bado hakijafika. Hizi ni zile rambirambi zake, tangulizi zake ndio zinakuwa namna hiyo, baada ya zile alama alama, alafu sasa unamalizwa ulimwengu. Hii yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku mtakapokiona yule mwanamke anayenyonyesha atakisahau kile anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwanamke mwenye mimba yake ataizaa mimba yake. Watara nnasa sukara, na utaona watu kama waliolewa. Wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid, lakini wao hawakulewa isipokuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyo kali. Ni siku ya kuimaliza dunia, ardhi itatikisika, milima inavunjika, kila kitu. Matukio hayo yatawatokea watu wabaya. Ndio maana Muislamu siku zote waliokufa itakuwa hawahusiani na tukio hilo, wale watakuwa kuwa hai. Ukiwa umekufa wewe, tena habari nyingine utakutana na hilo la mbele kwa mbele. Kwa hiyo hili likishaibuka hili, watu watafadhaika, watu wamo katika kugombana, ikitokea sauti kila mmoja ashika njia yake. Hili ndilo wanalolingojea hao makafiri. Fala yastati'una tawsiyatan, hawataweza kuhusia. Akapata nafasi akasema, mwanangu, sasa kiama kimefika, ni hivi, hakuna nafasi hiyo, hutoipata tena. Fala yastati'una tawsiyatan, hawataweza kuhusia. Anasema Ibn Kathir, ay ala ma yamlikunahu, juu ya kile wanachokimiliki. Au siaseme hiki mali yangu yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafasi hiyo itakuwa hana. Wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatarejea kwa watu wao. Ukasema linapotokea tukio mtu anapokimbia kimbia aelekea enda zake nyumbani, siku hiyo nyumba hutoikumbuka tena, utaelekea kusikojulikana. Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Siku hiyo atakayekuwepo ataelekea wapi? Na wengi wanasema ataelekea katika, utaibuka moto uwapeleke katika ardhi ya mahshar. Hayo ni matukio ya kiyama ya duniani. Wala ila ahlihim yarji'un, wala hawatarejea kwa watu wao litakapopulizwa baragumu la kwanza. Wanufikha fi sur, na likapulizwa baragumu hili lina mara ya tatu. La mara ya pili ni nafkhatu sa'iq, ya kufanya viumbe wote wafe, mpaka malaika mpaka majini, hakuna atakayebaki, vyote vinakufa, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Na likapulizwa baragumu, wakafa wote waliomo mbinguni na waliomo ardhini. Kisha likapulizwa tena kwa mara nyingine, fa idha hum qiyamun yanzurun, mara wakawa wao wamesimama wanatazama nini kitatokea. Na hili ndilo linalozungumziwa hapa, thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hiyo baada ya watu wote kufa, Mwenyezi Mungu atabaki peke yake, aulize limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Kisha ajijibu mwenyewe aseme lillahi alwahidil qahhar, ni wa Mwenyezi Mungu peke yake mwenye nguvu, alwahid aliye peke yake, alqahar mwenye kuweza kuwateza nguvu waja, aikufanya analotaka bila kuhojiwa. Wanufikha fi suri, na likapulizwa baragumu ya ili la tatu sasa hivi baada ya watu wote kufa. Fa idha hum min alajdath, mara wao watoke makaburini mwao, ila rabbihim, kuelekea kwa Mola wao, yansilun, mbio mbio, hali ya kwenda mbio, hali ya kwenda upesi upesi. Ina maana lishapulizwa lile tatu, mifupa inarudi saa ile ile, unatoka mzima katika hali ile ile iliyokufa mtu mzima, lakini ile sanda ile itakuwa imekwisha oza kama ulivyooza wewe mwenyewe.
Unarudi tena hai na unafufuliwa vile vile ulivyozaliwa, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum tuhsharuna yawma alqiyamati hufatan uratan ghurla kama badana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Hakika nyinyi mtafufuliwa siku ya Kiyama hufatan, hali ya kuwa hamna viatu. Kama ulizikwa na mokas, mokas ile itaoza. Uratan, hali ya kuwa uchi kama ulivyozaliwa. Ghurla, na hali ya kuwa na lile jacket kabla hujatiwa sunna. Kuna jacket unazaliwa nalo alafu linaondolewa katika njia ya sunna, jacket lile linarudi uko lilikokwenda tupa jaani, siku ile linaibuka tena, waibuka nalo siku ile ya Kiyama. Kama ulivyozaliwa basi ndivyo vile vile utakavyoumba. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema kama badana awwal khalqin nu'idu, kama tulivyoanza kuumba kwa mara ya kwanza ndivyo hivyo hivyo tutarudisha. Wa'dan alaina, hii ni ahadi itokayo kwetu. Inna kunna fa'ilin, hakika sisi tutalitekeleza hilo. Mwenyezi Mungu anatoa ahadi hiyo. Sasa hapa anasema wanufikha fi sur, na likapulizwa baragumu au parapanda. Fa idhahum min alajdath, mara wao watoke makaburini mwao mle walimozikwa au walimokufia, ila rabbihim, waelekee kwa Mola wao, yansiluna, upesi upesi, mbio mbio. Yani ukishachomoka pale we huulizi ukaambiwa haya twaitwa wapi? Maana nimesikia hapo nimeshanyanyuka, ni njia ya kuelekea huko tuko ni wapi? Ukinyanyuka unajua unaelekea wapi wewe mwenyewe bila kuambiwa. Kama ambavyo ukiingia peponi uulizi haya, malaika, hebu sehemu yangu ni wapi? Uulizi wewe, kama vile unavyoijua nyumba yako mara mia yake ndiyo utakavyoijua pepo yako. Ukishaingia tu peponi unajua nyumbani kwako, haya watakuelekezwa nani. Kwa hiyo ukitoka pale kaburini, wewe mwenyewe unashika njia ya kwenda uwanjani bila kuambiwa, nenda moja kwa moja, moja kwa moja. Ukifika hapo ndio kuna uwanja mkubwa, utakuta watu wote wamekusanyika hapo, hakuna wa kukuelekeza, wewe mwenyewe tena upesi upesi. Ila rabbihim yansilun. Qalu, hali ya kuwa wanasema wakati wametoka makaburini mwao, wale waliokufuru, waliokuwa waumini hawana wasiwasi, wanajua tunakwenda kulipwa yale aliyotuahidi Mola wetu. Hawa ambao walikuwa wakitia mashaka walipokuwa duniani wakasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, si ilikuwa wanauliza wanakereka, wanasema haiwezekani. Sasa watasema man ba'athana min marqadina, ni nani huyu aliyetuamsha katika malaloni petu? Nani walituamsha? Imekuwaje? Na huko wanakwenda mwendo, lakini sio wanauliza ajikungute sasa kuna nini? Huko wanakwenda lakini yauliza watu walioko karibu yake katika waumini, waambia wewe hujui aliyekuamsha hapa? Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Hii ndio ile siku aliyoahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, na mitume walisema kweli. Mitume si walizungumzia habari ya kiyama? Mlifikiri ni uongo? Habari yenyewe kiyama chenyewe ndio hiki hapa. Na Mwenyezi Mungu alitoa ahadi kupitia mitume kwamba tutafufuliwa tukahesabiwe. Siku yenyewe ndio hii hapa. Hadha yaumukum alladhi kuntum tu'adun, hii ndio ile siku yenu ambayo mliokuwa mkiahidiwa. Qalu, watasema ya wailana, ole wetu, adhabu ni yetu. Man ba'athana min marqadina, ni nani huyo aliyetuamsha katika malaloni petu? Wajibiwe na Waislamu, hadha ma wa'ada arrahman, hii ndio ile siku aliyoihadi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa sadaqa almursalun, na mitume walisema kweli juu ya kuizungumzia siku hii. Hiyo ni siku wanaelekea uwanjani, lakini sio kwa kupiga kelele, mnakwenda mnazungumza man ba'athana min marqadina hadha wala, kwa sababu pale mwendo unakwenda ni kimya. Fala tasma'u illa hamsa, hutasikia isipokuwa sauti ya nyayo za miguu ile. Hakuna anayepiga kelele. Labda anauliza mama sana mimi Hadha ma wa'ada ar-rahman sadaqa al-mursalun. Afu watu wanaelekea safari kimya kimya, kwa sababu unaelekea jambo zito. Kuna story tena hapo. Ndio maana Bi Aisha akauliza, wakati kama tutafufuliwa kama tulivyozaliwa, awayanzuru ba'duna ila ba'd, je, watu wataangaliana? Mwambie kuna kuangaliana hapo, moto ule pale. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id, ikasogezwa pepo kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ikawa haiko mbali nao. Na ukasogezwa moto, wa burrizatil jahimu liman yara, ukadhihirishwa moyo karibu kwa kila mwenye kuona moto wa jahannam ule pale, pepo ile pale. Wewe hujui uenda wapi. Una wakati wa kumtazama mwenzako, una wakati wa kumtazama uchi mwenzako. Nafasi hiyo unayo? Nafasi hiyo haipo. Kila mmoja ameshughulishwa na hali aliyokuwa nayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku ana jambo la kumtosha yeye kama yeye. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi, hao wote atawakimbia na ataonana nao, kama alivyosema Allah, yubassarunahu, na hali watu wataonyeshwa ndugu zao, utajua ndugu yangu na, lakini watu hawatasemana kwa sababu hakuna habari story. Bana, havi mwenzangu za siku, naona litangulia siku nyingi, haya hebu nipe habari. Hakuna kuulizana, kila mmoja ana jambo la kumtosha, na akijaribu kumwambia msaada amuombe msaada. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ni yule na kama ataomba yule aliyeelemewa na mzigo wake amwambie ndugu yake amsaidie, hatochukuliwa chochote ila hata kama ni jamaa wa karibu, kuonyesha ni siku nzito. Kwa hiyo hii Mwenyezi Mungu anasema wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan, hakutakuwa kufufuliwa kwao isipokuwa ni ukelele mmoja. In kanat illa sayhatan wahidatan, hakutakuwa kufufuliwa kwao isipokuwa ukelele mmoja. Fa idha hum jami'un ladaina muhdarun, mara wao wote wamehudhurishwa mbele yetu. Fa idha hum jami'un ladaina muhdarun, mara wao wote viumbe wote wamehudhurishwa mbele yetu. Likipulizwa hilo, si mwanadamu tu, mpaka malaika, mpaka majini, mpaka wanyama, vitu vyote vitahudhurishwa pale vyote, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika yawmu majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmu mashhud. Hiyo ndiyo siku watakaokusanywa watu na ndiyo siku itakayoshuhudiwa, itakayohudhuriwa na viumbe wote. Na kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, sema wa mwanzo na wa mwisho watakusanywa kwa wakati wa siku maalum ya siku ya Kiyama. Falyawma, basi hivi leo litatolewa tangazo rasmi pale uwanjani, na hali watu wote na viumbe wote wamekusanyika. Itangazo hivi: falyawma, basi hivi leo, la tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote. Leo hii hakuna atakayedhulumiwa, kila mmoja atalipwa malipo yake kamili. Wala tujizauna, na wala hamtalipwa illa ma kuntum ta'malun, isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Hilo litangazo litatangazwa pale uwanjani. Leo ni siku ya hisabu, ni siku ya wema kupata mema yao na wabaya kulipwa mabaya yao. Yaumu taghabun, hii ni siku ya kupunjana. Wema waumini watawapunja wale waliokuwa waovu. Falyawma la tudhlamu nafsun shay'a, leo haitodhulumiwa nafsi yoyote kitu chochote, hata kama ni kidogo, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote atakayefanya amali njema kiasi cha wizani wa sisimizi, basi atakuwa naikuta. Maana sisimizi kataja mfano kwa sababu ni kitu ambacho hakina mizani, gunia zima ikatoka nusu kilo.
Kama waweza kuwakusanya ulimwengu mzima. Waman ya'mal mithqala dharratin khayr, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharra sharran yara. Shari utaikuta siku hiyo. Ina maana haitodhulumiwa nafsi kitu chochote. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na wala hamtolipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Ina maana yale yale uliyofanya ndiyo yale yale ambayo utalipwa nayo katika amali zako. Sasa tengeneza amali zako ili ukalipwe mema kwa amali zako. Ukifanya mabaya utakwenda lipa kwa mabaya yako. Hilo ni tangazo la kwanza. Lakini tangazo la pili litakalotangazwa, inna ashabal jannati alyawm, hakika watu wa peponi hii leo. Baada ya kutolewa tangazo leo, kila mmoja atalipwa na wala hamtadhulumiwa, hakuna nafsi atakayedhulumiwa. Tangazo namba moja, yani ni matangazo maalum. Tangazo la pili, inna ashabal janna, hakika watu wa peponi hivi leo, fi shughulin, watakuwa katika shughuli zao, fakihun, wakifurahia yale waliopewa, watakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Ibn Kathir, yukhbiru ta'ala an ahli aljannati annahum yawm alqiyamati idha irtahalu min arasat, kwamba watu wa peponi watakapokuwa sasa washaondoka, wamekwishalipwa, tangazo hilo ndio litatoka. Fanazalu fi rawdati aljinan, wakaingia katika mabustani yao ya peponi, wakaingia katika sehemu yao. Annahum fi shughulin, kwamba wao watakuwa katika shughuli, an hairihim bima hum fihi minan naimi almuqim wal fawz alazim, kutokana na neema walizokuwa nazo. Yani kutokana na neema zile atasahau pengine baba yake au mwanawe au ndugu yake yuko motoni, haitakuja katika mawazo, yule ndugu yangu yule, maskini pengine yuko motoni. Haliji hilo, kwa sababu hilo litakufanya wewe uanze kuwa na wasiwasi katika moyo wako, na ndugu yangu tayari huzuni, na kule huzuni haipo tena, hakuna sala kuhuzunisha, mambo yote yatolewa, wewe unajikuta huko katika raha zako tu. Shughuli umeshughulishwa, mara ende hapa, mara ende hapa, mara kula matunda, mara umepata pombe kidogo, mara umepata maziwa, ile raha tu. Haya, utakumbuka huko, utakumbuka mwenye shida. Ibn Abbas ana kachimbari yake anaitia, asema hivi, fi shughlin fakihun, asema shughuluhum iftidadu al-abkar. Ibn Abbas asema shughuli yao ni kubomoa bomoa zile bikira za wanawake. Shughuli haya shughulishwa, njoo kachukua nao, enda bomoa, kimaliza nenda, njoo mwingine, abomoa, njoo mwingine, atafikiria tena kule. Hiyo ni kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika kachimbari yake. Asema shughuluhum iftidadu al-abkar, ni kuvunja vunja zile bikira za wanawake. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao, hawa watu wa peponi. Fi dhilalin, watakuwa katika vivuli. Fi dhilalin, watakuwa katika vivuli, vivuli vya miti mbalimbali, ikiwemo mti ule unaojulikana kama shajaratu tuba, aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu walladhina amanu wa amilus salihati tuba lahum wa husnu maab. Huo itakuwa ni kivuli, na kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdud. Na watu wa kheri, watu wa kuumeni, itakuwaje hali yao watu hawa wa kheri, watu wa kuumeni? Hali yao ni kama ifuatavyo. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Watakuwa fi sidrin makhdud, katika vivuli vya mikunazi iliyotolewa miba. Kunazi wanakula kunazi, lakini na vivuli vyake vizuri. Vivuli si kwa ajili ya jua, ni vivuli kwa ajili ya raha tu. Fi sidrin makhdud wa talhin mandud, na migomba iliyopangiliwa vizuri na ndizi zake. So migomba tukuangalia, kuangalia ile mandhari ya kijani kibichi. Wa talhin mandud wa dhillin mamdud, na vivuli vilivyorefuka kila upande, kila unakokwenda kivuli kiko pale pale cha shajara tutuba.
Wa ma'in maskub, na maji yanayobubujika kwa wingi, maji safi, maji matamu ambayo ghairu asin, yasiyobadilika rangi yake wala ladha yake. Wa ma'in maskub wa fakihatin kathira, na matunda mengi ya kila namna namna, la maqtu'atin wala mamnu'a, yasiyo tindika au yasiyo katika, yasiyokuisha, wala mamnua, wala yasiyozuiliwa. Wakaambia bana, umeingia na mwaka wa tatu, heka tatu ushaziondoa za matunda, basi ni wewe una kwanza, ukishaondoa tu linakuja jingine pale. Wewe ukishalichomoa lile, ukishaanza kulila tu pale, limekuja jingine. Ni matunda, nyama za ndege kule ni nyama na vinywaji tutokwenda kutia dona na bada. Lakini ukilitaka utapewa, kwa sababu kila unachokitaka utakihitaji. Ukatamani, mimi nilikuwa napenda sana nikipata bada na mchuzi wa ndimu, napenda sana pia. Lau utalitaka hilo, uweze ukatamani vitu vya ovyo ovyo. Kwa kule peponi, kwa hapo duniani ni chakula cha kawaida, lakini kwa kule peponi ni cha ovyo ovyo ukilinganisha na raha zilizo kule. Ndio bwana mmoja siku ananiambia, mimi katika futari yangu mimi sitaki kukosa muogo mimi. Haya bwana, tukaalikwa sehemu fulani, ile dhifa ilikuwa ni nzito na muogo yuko, hakuugusa siku ile. Nikamuuliza mwenzangu, muogo pesa? Tusilete fitna. Sasa ukose kwenye futari yako muogo wewe, nikukosa. Kwa hiyo wewe huwezi siku ile ukatamani ibada siku ya kiyama, huwezi, kwa sababu vitoko vitakavyokuwa pale ni vizuri vizuri vitupu. Lakini ukitaka utapewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hapa, hum wa azwajuhum, wao na wake zao, fi dhilalin, watakuwa katika vivuli, ala al-araiki, na watakuwa juu ya malili au viti vya kifahari, muttakiun, wameegemea, wamekaa katika masofa, katika hali ya kupumzika. Kuna maeneo ya mapumziko, basi watakuwa katika hali hiyo. Habari kubwa hiyo, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate. Lahum fiha fakihatun, watapata humo kila namna namna ya matunda. Walahum ma yad'un, na watapata humo kila watakavyovitaka. Ndio maana akasema ukitaka baada pia utapewa, utaandaliwa. Sasa kuna mpikaji anapikiwa na nani kule? Mahurul aini watakao kulishe wakunini. Ukiuangalia mguu mfupa unauona ndani. Sasa siuangalie, ukiangalia ule mguu tu mfupa unauona ndani. Hao umewekewa wewe. Ikitokea bahati wa duniani ukaenda naye, ndio aenda kuwa mzuri zaidi kushinda hata mahurul ain. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wafurushim marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara uruban atraba li ashabil yamin thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Salamun qawlan min rabbir rahim, ni amani ndiyo neno litokalo kwa Bwana mwingi wa rehma. Salamun ni amani, wao watakuwa katika amani tu wale wa peponi. Qawlan ndiyo kauli, min rabbir rahim, itokayo kwa Mola mwingi wa rehma. Wao wanasikia amani na salamu pale, hakuna tatizo lolote litakalowakuta wao, kwa sababu wakishaingia wanakuwa katika amani, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu watakuwa katika chemchemu, katika mabustani na chemchemu za aina mbalimbali. Udkhuluha bisalamin aminin, wataambiwa ingieni kwa salama salmini, kwa salama na amani. Wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin, na tukatoa yaliyomo vifuani vyao katika mifundo, wawe katika viti vya kifahari, wamekaa wanatazamana, wanazungumza. Kinachofanya watu wachukiane ni ile mifundo inatolewa, ile tupiliwa mbali, kule ni raha tu. Kwa nini kwenda mfundo bwana kaniudhi ile bwana? Hilo halipo la kukereka kereka, linatolewa mfundo, nafasi ya kukaa mifundo haipo tena. Mifundo aletwa njaa, kila kitu unacho. Haya, wafikiria nini tena? Mifundo ya jaji. Ukitaka matunda kila namna yapo.
Kwa nafasi yako, hivyo unavyojiona washindwa, hivyo utakavyojiona wewe ukasema mimi washindwa, kwa sababu kuna wanaume watakuwa juu kabisa huko, kama vile alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wenye daraja la chini watawaona wenye daraja la juu kama wewe unavyoitazama nyota. Ile nyota sio ndogo, si kwa maana ndogo, pengine ni kubwa kuliko hata dunia, lakini kutokana na umbali. Kwa hiyo wale watu wa daraja la juu watakuwa juu kabisa, ukimtazama unaona kama vile unavyoiona nyota. Haya, wewe kama ndio umepewa hivyo, huyo mwenzako atakuwa akapewa vipi? Daraja la chini kabisa la huyo hohehahe walideni mchuzi karadha, ni ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna adna ahli aljannati manzilan, yule ambaye ni wa daraja chini, wa daraja la chini katika pepo ni yule atakayepewa dunia kama hii dunia yote, wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu wa mithlahu, na mfano wake na mfano wake, kama hii dunia kama mara tano. Huyo ndio hajapewa kitu. Anaambie mtu akijipewa kijinchi tu akitawala tayari kashajisahau, kijinchi kijidogo tu, awa si mchezo. Haya, umepewa dunia mara ngapi? Mara tano. Hebu niambie, ndio huyo hana kitu kama jamaa maskini kakosa yule, vithawabu vyake vilikuwa vidogo akapewa hivyo. Na ukipata hivyo pia shukuru. Salamun ni amani, qaulan ndiyo kauli, min rabbir rahim, itokayo kwa Bwana mwingi wa rehma. Hilo ni tangazo la pili, ambalo tangazo la kwanza ni la kwamba watu hawatodhulumiwa. Tangazo la pili ni la kuambia watu wa peponi, lakini tangazo la tatu ni kwa upande wa mrengo wa kushoto, upande wa makafiri, nao wataambiwa hivi: wamtazu lyawma ayuha almujrimun, najitengeni hivi leo enye waovu, enye wabaya, kaeni pembeni, sogeni huko, sogeni, sogeni, sumbue watu, kaeni pembeni huko, katika njia ya kudharauliwa, sogeni huko, nendeni huko. Wamtazu lyawma ayuha almujrimun, na jitengeni hivi leo enye waovu. Wataambiwa namna hiyo wajitenge kwa ajili ya kuandaliwa kupelekwa motoni makundi kwa makundi, wasije wakachanganyika tena na Waislamu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa yawma nahshuruhum jamia, na wakumbushe siku tutakayowakusanya wote. Thumma naqulu lilladhina ashraku, kisha tuwaambie wale walioshirikisha, wale waliokufa hali ya kuwa ni washirikina, makanakum antum wa shurakaukum, sehemu yenu hii hapa, nyinyi na wale mliokuwa mkidai ni washirika wenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Njooni nyinyi makafiri, sehemu yenu na wale kwa ambao mnawashirikisha, haya kaeni upande wenu. Fazayyalna bainahum, tukatenganisha baina yao, kati yao na kati ya Waislamu, tukatenganisha, tukaweka sehemu mbalimbali. Hapo itakuwa shughuli imekwisha, wa motoni wamepelekwa motoni na wa peponi ndio hao katika shughuli zao. Kisha wa motoni watalalamika, wanungunike juu ya mateso waliokuwa nayo, wamuombe Mwenyezi Mungu walau warudishwe duniani ili wakajiandae. Watangaziwe waambiwe, alam ahadi ilaikum ya bani Adam, je, sikukuambieni, sikukuhusieni enyi wanadamu? Alam ahad ilaikum ya bani Adam, je, sikukuambieni au sikukuhusieni enyi wanadamu, alla ta'budu shaitan, ya kwamba msimwabudu shetani. Nilikuambieni kule duniani kwamba nyinyi msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika yeye ni adui kwenu nyinyi aliye dhahiri, ni adui yenu ambaye yuko waziwazi, uadui wake uko wazi. Wa ni'buduni, na kwamba niabuduni mimi. Hadha siratun mustaqim, hii hapa njia iliyonyooka ifateni. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, na kwa hakika alipoteza miongoni mwenu viumbe wengi. Afalam takunu taqilun, je, hamkuwa ni wenye kutia akilini haya? Hamkuwa mkiyafahamu haya?
Leo mnalalamika nini? Kwa sababu wale watalalamika wakati wako motoni, waanze kurushiana maneno wao kwa wao, wakubwa kwa wakubwa. Mwisho wa siku itafika ugomvi wote umshukie shetani, waseme lakini jamani, sisi twalaumiana bure. Nukta ya gogoro ni shetani. Huyu shetani huyu ndiye chanzo cha gogoro, ndiye wa kulaumiwa. Hata kama wakubwa tunawauliza nao wanaturuka, lakini wakubwa nao pia hawa walitumiwa na shetani. Yu wapi shetani? Aitwa shetani. Watu wamzogome, mwambie wewe bana, wewe kwa nini umekuja kutupoteza? Wewe umetujanganya sisi bana. Aambia tulieni. Hebu tulieni kwanza, sikilizeni kwa makini, niwaelezeni yale niliyokuwa nayo. Awaambie ama baada yote aliyotangulia, inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu alikuwa ahidia ahadi ya kweli ya kwamba kuna mtafufuliwa. Nadhani hili mmeliona. Alikuahidia ahadi ya kweli ya kwamba kuna pepo na moto, wenzenu wale kule peponi na nyinyi mko motoni. Nadhani hili hamna mashaka nalo. Wa wa'adtukum fakhlaftukum, na mimi nilikuahidini kwamba hivyo vitu hakuna, lakini sikutimiza. Hatokataa, sikutimiza, niliwaambia, nilikwambia hakuna, lakini si kweli, ilikuwa na wadanganyeni. Wama kana liya alaikum min sultan, lakini mimi sikuwa na nguvu zozote juu yenu, illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa nilikulinganieni mkaniitikia. Hakuna niliyemlazimisha akafanye maasi, hakuna niliyelazimisha akafanye maovu, mimi nilishawishi ukakubali. Fala talumuni walumu anfusakum, hivyo basi msinilaumu, jilaumuni wenyewe. Lakini I don't care, maana sema jilaumuni wenyewe, lakini sawa, okay, hata ukinilaumu, ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya, nyinyi hamwezi kunisaidia chochote na mimi pia siwezi kuwasaidia chochote. Kwa hiyo hata ukilaumu wajisumbua tu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikwisha yakataa siku nyingi yale mlionishirikisha na mimi. Mimi niliwaambia naabudu tangu duniani, niliwaambia mimi msiniabudu, niliwaambia msiniabudu, si Mwenyezi Mungu aliwaambia msiniabudu mimi. Sasa nikashangaa mmeniabudu, mwalaumu nini? Kwa hiyo bakini katika hali yenu. Ndiyo pale walalamiki waseme, ya Rabbi, huyu shetani ndiye aliyetuchochea sisi ya Rabbi mpaka tumefika hapa, mpe adhabu mara mbili. Ndiyo Mwenyezi Mungu awaambie nyie kina baba, alam ahad ilaikum ya bani Adam, je, si kukuambieni, si kukuhusieni enyi wanadamu, alla ta'budu shaitan, ya kwamba msimwabudu shetani, innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika yeye ni adui kwenu aliye dhahiri. Yani huyu ni adui yenu wa wazi, kama nilivyowaambia, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'id, hakika huyu shetani ni adui yenu na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Kwa hakika yeye anawalingania watu wake, watu wa motoni. Niliwaambieni duniani. Atawaletea mistari kama hivi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytan kama akhraja abawaykum min al-janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma min sawatihima. Ndiwaambie enyi wanadamu, msimfanye shetani kuwa nini kipenzi. La yaftinannakum shaytan, asikutieni katika mtihani ushetani, kama alivyowatoa baba zenu katika pepo akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao. Niliwaambieni. Sasa leo mnalalamika nini? Hichi kulalamika kutasaidia nini? Na mambo yote nilishawaeleza na mitume aliwaelezeni. Leo hivi kilichoko hapa ni hiki kifuatacho. Kipi? Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Hii hapa, huu hapa moto ambao ilikuwa mkiahidiwa. Si mliahidiwa kule? Huu hapa moto. Hadhihi jahannam, hii hapa jahannam allati kuntum tu'adun, ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Si ilikuwa mnaahidiwa kwamba kutakuwa na jahannam? Ndio hii hapa. Kule wengine miongoni mwenu walikuwa wakiambiwa, wakileta muujiza sema ni uchawi. Wengine wasema ni uchawi. Sasa wataambiwa siku hiyo Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yud'auna ila nari jahannama da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun afasihrun hadha am antum la tubsirun islauha fasbiru au la tasbiru sawaun alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wakumbushe siku watakayosukumwa kuingizwa motoni, msukumo mkubwa, kamata pale, sukuma huko ndani, waambiwe hadhihi annaru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndio ule moto ambao ulikuwa mkiukadhibisha. Afasihirun hadha, jamani ni uchawi pia huu? Ama antum la tubsirun, au muone, hebu angalia vizuri, ni uchawi kama ule kule duniani? Islauha, uingieni, fasbiru au la tasbiru, mkivumilia msivumilie, sawaun alaikum, ni sawa sawa kwenu nyinyi. Innama tujizauna ma kuntum ta'malun, kwa hakika mnalipwa sawa na yale mliokuwa mkiyafanya, hamdhulumiwi. Watasema kujikaza baada ya yote hayo, waseme sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, ni mamoja, tukivumilia au tukibabaika hatuna pa kukimbilia. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islauha alyawma, uingieni hivi leo, bima kuntum takfurun, kwa vile ambavyo mlikuwa mkikufuru. Mnaingizwa humu kwa sababu ya ukafiri wenu, hamuonewi. Humu mnaingizwa motoni si kwa kuonewa, lakini watakubali, watasema Rab, tuna hoja, toeni hoja zenu. Hili daftari lililopewa, ya Rab, nimeangalia kweli na makosa, na hili ni kweli nilifanya, na hili nilifanya, lakini kuna haya siyaelewi mimi haya. Una wasiwasi baba, malaika wangu wamekuchomekea? Sema eh. Wengine wana chuki binafsi, pengine labda kwa sababu alikuwa anafanya maasi akachukia akajaza tu. Kwa hiyo hili wewe ulijua? Sema silijui mimi. Ulijui ile? Silijui. Ambia haya basi subiri, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafumba vinywa vyao. Sasa sikiliza, usisema hii malaika amekosea. Sasa sikilizie wewe mwenyewe, kwa sababu ataulizwa wataka ushahidi gani? Asema nitaka ushahidi utakao mimi mwenyewe, nijitolee mimi ushahidi, akiamini kwamba sasa utatoka wapi ushahidi huo? Kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume siku moja alikaa na masahaba, alafu akacheka, akawauliza, jamani, mnajua kwa nini mimi nacheka? Nacheka kutokana na mwanadamu siku ya Kiyama atakapokuwa anabishana na Mola wake. Ha? Atabishana na Mola wake. Min mujadati al-abdi rabbi yawm al-qiyama yaqulu rabb alam tujirni min adh-dhulm, maana si ulinikinga na dhulma. Fayaqulu bala, fayaqulu la ujizu illa shahidan min nafsi, sitaki shahidi yoyote isipokuwa anayetokana mimi mwenyewe. Ndipo hapo viungo vitatamka, alyawma nakhtimu ala afwahim, leo tutafumba vinywa vyao. Huu mdomo si unaona kufanya ukasema ya Rabbi, unatoa loki. Basikiliza sasa ushahidi. Watukallimuna aidihim, na ikatusemesha mikono yao, ikatoa ushahidi mikono. Mkono nasema mimi ndiye nilishughulika. Mkono si unafanya shughuli zote zote, unashughulika mkono. Utasema ni kweli hili jambo lilikuwepo na mimi ndiye nilikuwa ninashughulika katika kukamata. Watashhadu arjuluhum, na itashuhudia miguu yao. Miguu ndio inayokwenda. Bima kanu yaksibun, kwa yote yale waliokuwa wakiyachuma. Utatoa ushahidi mkono, utoe ushahidi miguu, mapaja, ngozi, mwili mzima utoe ushahidi. Uwe unasema kwa sauti fasaha na kwa lugha fasaha inayoeleweka isiyokuwa na utata wa kutafuta kamusi. Waseme waqalu lijuludi lima shahidtum alaina, waziambie ngozi zao na mili yao, aya, kwa nini umeshuhudia wewe? Ujisemeje, ajiambie mwenyewe, awashuhudia vipi na wewe mkono wewe washuhudia? Mimi na minyana hapa tupone, wewe wasema. Mkono mwambie, kwani nimefikiri nimesema? Nimejikuta nasema tu. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, Amenitamkisha yule ambaye ameweza kukitamkisha kila kitu. Kwani mimi nafikiri nimetaka niseme? Toka lini mkono nikasema? Ushanisikia wewe mwenzangu? Lakini leo nimejikuta nasema, nimetakiwa nitoe ushahidi na Mwenyezi Mungu, nikajikuta nasema bana, tarehe fulani siku fulani nilifanya jambo fulani, na mguu ni hivyo hivyo. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma kuntum ta'lamun. Kwa hiyo vitasema, vitatusemesha leo mikono yao na vitashuhudia miguu yao. Yani mkono unasema, mguu unasema, ni kweli hayo yanayosema. Bima kanu yaksibun. Walau nasha'u, na kama tungalitaka, latamasna ala a'yunihim. Hii sasa ni habari za duniani. Sasa haya ni mambo ya akhira, haya yanokuja ni mambo ya duniani, kuzungumzia hali ya makafiri. Walau nasha'u, na kama tungelitaka, latamasna a'yunahum, tungeyapofoa macho yao huko duniani, hawa watu wa duniani. Fastabaqu sirat, wakaitafuta njia, fa anna yubsirun, wakaikimbilia njia, fa anna yubsirun, basi wangeonaje? Tungetaka tukiwafanya vipofu wote wakawa hawaoni. Walau nashau, na kama tungelitaka, lamasakhna ala makanatihim, tungewageuza vijinyama mahali papo hapo hapo walipo. Yani hapo walipokaa tungewageuza wakawa wanyama wote, kawa kwisha habari yao. Famastata'u mudiyan, wasingeliweza kwenda mbele, wala yarji'un, wala wasingeweza kurudi nyuma. Yani yote katika rehema Mwenyezi Mungu amewabakisha wakawa ni wanadamu kamili, waweze kufanya amali njema, lakini wamekataa. Lakini tukitaka tunaweza tukawabadilisha wao, lakini siku ya kiyama tutawabadilisha. Ile siku ya kufufuliwa, kuna watu watakwenda hali ya kuwa wanatembea kwa miguu na kuna watu watembea na vichwa, uso ndio unakanyaga. Mtu mmoja akamuuliza Mtume, yani vipi? Asema yule aliweza kumtembeza kumfanya atembee kwa mguu atamtembea kwa vichwa. Alladhina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannam ulaika sharrun makana wa adallu sabila, wale ambao watafufuliwa siku ya kiyama hali ya kutembea na nyuso zao, yani unyayo wao ni ule kichwa ndio kinainuka kinakanyaga, enda zake motoni huyo. Hiyo ni hali ya siku ya kiyama. Waman nu'ammirhu, na tunayempa umri mrefu. Waman nu'ammirhu, na tunayempa umri mrefu, nunakishu fil khalq, tunamrejesha nyuma katika umbile, yani tunamrudisha katika umbile. Afala yaqilun, je, hawafahamu? Wao wanataka waishi duniani wapate muda mrefu, wanaogopa kufa. Si dawa. Kadiri unavyoishi ndivyo hivyo hivyo unavyozidi kupata unyonge, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan min ba'di dha'fin quwwatan wa shayba. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na unyonge. Sasa leo kichanga kina nguvu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha na akakufanyeni baada ya kuwa wanyonge wenye nguvu. Kijana mwenye nguvu anajiamini. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha anakufanyeni baada ya kuwa na nguvu mnakuwa wanyonge na mvi. Ina maana kila ukimwona mtu atoka mvi ujue ndio anapungua huyo. Safari hiyo aweza kuja hata kuchukua mazoezi ndio aenda huyo. Ni kuzibaziba hayo mashimo, chukua mazoezi kuja niko fiti. Huko fiti wewe walazimisha tu kuwa fiti. Ulipokuwa fiti hata usipochukua mazoezi mwili hauumi. Anamwambia chukua mazoezi, kiamka asubuhi hapa. Leo paniuma hapa. Ni ule uzee. Je, kijana akiamka za umwe hapa labda atakuwa na homa siku hiyo. Lakini kama kinyanyuka na kwenda zake tu, ina maana yuko katika nguvu. Kwa hiyo kadiri siku zinavyokwenda basi yeye anarudi nyuma katika unyonge, anakuwa dhaifu mpaka anakuwa hajui kitu. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, Ili afikie baada ya kuwa anajua asijue kitu, anafika mpaka mtu anapoteza kumbukumbu, yupo yupo tu hajielewi. Hiyo ni hali ambayo anakumbana nayo, na hiyo Mtume alimwomba Mwenyezi Mungu asifike. Katika dua zake asema, wa a'udhu bika an uradda ila ardhilil umur, na ninajikinga kwako e Mola wangu nisije nikarudishwa tena mimi katika umri dhalili. Anamwomba Mwenyezi Mungu afya akiwa ana nguvu zake, sio ufe mpaka wewe watu watoto kuchezea kuchausukua jukuu wale na vitukua babu, usikubali hivyo. Omba Mwenyezi Mungu akuondoe mapema, sije ukatoa usukua na vitukuu na vijukuu wakiwa na uhalali. Ah, huyu si babu yetu, babu wasukua usukue. Wama allamnahu ash-shi'ra. Naona tuishia tu hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.